Mitunda inatundwa na matunda kuchumwa yakiwa yangali madogo, sijui joka la mdimu limeenda wapi. Tukisonga mbele ni kuwa sekta ya utalii katika maeneo ya pwani inashuhudia ongezeko kubwa la mapato kutoka kwa watalii wa humu nchini na wa kigeni tunaowapokea tunapoelekea ukingoni mwa mwaka huu. Kati ya Januari na Agosti mwaka huu, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa umepokea idadi ya watalii 84,286 kutoka 57,588 waliopokelewa mwaka uliopita, kuashiria ongezeko la asilimia 46, huku wadau wakiwa na matumaini ya kuwafikia ya asilimia 100 kufikia mwisho mwaka huu. Haya yamejiri baada ya ndege ya watalii kutoka Poland kutua mjini Mombasa kwa mara ya kwanza ikiwa na abiria 245. Mwenyekiti wa shirikisho la kitalii Mohamed Hersi amesema kuwa sekta hiyo inaendelea kuimarika.
We're here to receive a lot from Poland. They're bringing in 252 guests today, and per week they'll be bringing in 2 flights, which is making 500 guests. Poland is one of our key charter markets, and that has been growing for the last couple of years. In the last 1 year, the Polish market has grown by 24%. Last year, we had 11,947 tourists from Poland, which is 25% from the previous year, where we had 9,572 people from Poland.
We've been having charters from Poland, but this particular one is very special in the sense that TUI has upgraded the aircraft to a Dreamliner. And the fact that they've upgraded to a Dreamliner is a clear testimony that they hold the destination in high esteem. Remember that just a few days ago, we also received another Dreamliner from Brussels. Then we'll have another Dreamliner again on Wednesday from Amsterdam. So TUI is very, very dedicated to this destination.